Kuna wasee tulikuwa nao chuo, bro, St. Anna's Karen, bro.
Ehe.
Mjamaa ameunga hii side huku anatembea hivi.
Oh, for real?
'Cause hizo mawe kuna venye unajua na mvua ikinyeshea inaweza inatokana mchanga, so side moja lazima kuna kawaida itakuwa imepunguka
Yeah.
Kuna vile tu.
kuliko ingine, so
Kuna vile kitu haiko equal.
Kunaweza kuwa na chance kuna mahali mlionana mkioga uchi.
Tu, hapana tu.
Hapana. Hiyo show ilikuwa kula smoky, bro.
Huyu msee.
Hebu mwambie ma sausage, bro.
Eh, oh, msee, Olerai ilikuwa shule ingine ya power, msee.
What you mean, bro? Alinitwanga, bro. Ni dem. Ushaingizwa chini ya loka kichwa hivi, ile design ile unaingizwa chini ya kichwa hivi kwa loka.
Ehe.
Mahaga huku zimehang.
Una expose tu.
Imetokelea tu, yeah.
Alinisherekea. Guess ni kwa nini?
Unasikianga like kama umezidisha, ulikuwa unamaliza form 4, ume rewind classes kama twice, so unaitwanga form 6 kama kuna heshima unakuanga nayo yenye si ma form 4 wa kawaida.
Oh yeah, by the way. Yeah.
We ni A level hadi.
Sasa wewe
Actually that is true.
Only form 6.
hadi unasikianga form 4
That is true.
Saa zingine ilikuwa kukosea heshima.
nakuambia, unasikia unakosea heshima form 6, hata si form 4, heshima form 6.
Yeah. Yeah. Form 4 mwenyewe anakuambia unakosea heshima form 6, yeah.
Mark, they expected you to leave a mark.
Goi.
Oh, and to you ilikuwa kadogo.
As long as amenyamba mbele yako, hapo ndio unajua mapenzi.
Hapo ndo najua umependana.
Hiyo pressure last minute ndio unipatia morale.
Of course, mbona ufanye kazi mapema?
Mtu fikiria
Nunua haga, mdomo ni bure. Mi kwanza sikuwa najua yeye ung'orota hivi, mimi siwezi lala na mtu anang'orota kama tingatinga usiku.
Ni shit. Hiyo.
one has to go.
One has to go. Tightness.
Tightness, wetness, cleanliness.
Moja iende.
Niaje, niaje, niaje wakuu, karibu kwenye Ma Foreign Podcast.
Welcome, welcome.
Karibu ndani, karibu ndani, episode 103.
It's another one.
103 bwana.
Na sisi ni
Ai we, nasema si maforeign kwa ni wewe hujui.
Mnasemaje, mnasemaje? Lakini
Yeah.
kwa majina naitwa Josh.
Kwa majina ni Marco King Marco.
King Marco pale, mi kwa iko na mwenye amevaa red, I'm ready for you. Naitwa Mugwanja. Na ukitaka unaweza niita Museveni. But anyway, leo wadau tuko na juu mimi ni
Mseveni tena.
Seven, yeah.
dictator. Saba, yeah.
Hey, shikilia.
Saba. Hiyo ni ngori hiyo.
Museveni, you get me? But leo tuko na guest hapa, kuna sura umekuwa bado?
You mean
Umekuwa before? Umekuwa kwa episode?
Ah, bado.
Bado.
First time, first time.
First time. Na kuna kitu nimefind out like 10 minutes, hata si 10 minutes ago, 5 minutes ago. Umse ni wa kwetu.
Mbaya mtaa.
Mtu wa Kiserian.
Bana, kichinjio pale.
Eh? Kichinjio.
Halo.
What? Unajua mimi nilienda shule wapi?
Wapi?
Kiserian Junior Seminary, msee, Kijuse.
Unajua wale rai?
Oh my God.
Si ndio? Mimi nilienda Olerai pia, msee.
Ay, maisha yangu yote msee.
Ulienda Olerai?
Yeah.
Ngoja kwanza before we dissect, hebu introduce yourself. Aitwa Momo from Kiserian.
Oh yeah. Yeah, Momo, Olematope, Collins. Yeah, me.
What?
Yeah.
Kweli.
Hizi siku
Kabisa kabisa.
Umesikia Ole Matoki.
zote tumejuana, we ni mtu wa Kiserian.
Kiserian, yep.
Na ulienda Olerai kama mimi tu. Class of what?
Kutoka nursery kutoka 19 2000, I guess. Yeah. All the way mpaka 2011.
Kwa hivyo, oh, we crossed paths basi.
Yeah.
For sure. Juu mimi niligraduate 2007 from nilikuwa mbele bwana.
For sure. Aya, ulikuwa class mbele. Ile akina Betty Chalo ama?
No, Bechalo alikuwa before.
Okay, yeah.
No, Bechalo, tulikuwa na sita Olerai.
Hadi mlikuwa na wazito, mlikuwa na wazito pale.
Oe, walikuwa huko though?
Yeah.
Yeah, alikuwa huko.
Yeah, juu nani alikuwa huko, yeah. Yeye alikuwa before me juu kuzo yangu alienda shule na alikuwa class moja na sistaki mnaitwa nani?
Yeah.
Na
Mgani huu mdogo? Gloria, yeah.
Gloria, yeah, walikuwa class moja.
Yeah.
And Betty was a couple ahead of me.
Hata mimi alikuwa ameniachana mbali, hata kama kwanza.
Yeah, kama nimekuacha namba, lakini Olerai from NASA Jolly technically.
Yeah. Jolly Day ile ya kwanza pale Annex ni mpya, I guess, ni ile Jolly Day ya kwanza.
Annex. Annex nile karibu na wow, that's crazy.
Yeah, ile ya mabati.
It's crazy to know that our paths have interacted before hivi sure.
Yeah. Somewhere, yeah.
Like tulikuwa shule at the same time.
Wazee, wazee.
So kunaweza kuwa na chance kuna mahali mlionana mkioga uchi.
That's crazy. Hapana tu.
Ah, hapana. Hey, hiyo show ilikuwa kula smoky, bro.
Huyu msee.
Hebu mwambie ma sausage, bro.
Oh, msee, Olerai ilikuwa shule ingine ya power, msee.
What you mean, bro?
Yeah.
Yeah.
Juu nilikuwa nimetoka Memusi from ile ilikuwa Matasia.
Ah, Memusi pale. Yeah.
Nilienda hiyo hadi class 5, alafu ndo 6 to 8 nikaenda Memusi, nikaenda OPS Olerai.
Ah, nice.
Nice, nice, nice.
Hey, lakini that's so crazy, bro.
Yeah.
Hey, welcome, welcome to Ma Foreign bwana.
Asante.
But maze, hiyo mtaa, 'cause side ina grow by the way, si ndio?
Pleasure, man.
Sana wase.
Oh, I mean, it's been growing over the years, bro.
No,
Yeah, but sana I'm no, seme Ngong hapo ndani kwenda ma nini, yeah.
Rongai ama hizi Kiserian na, oh no, Ngong Inska, huku ndani ndani, yeah, kumeanza kugrow kiasi siku hizi.
Oh, yeah.
I guess hata hiyo place mnasema ilikuwa hiyo time mkiishi huko, si ilikuwa remote sana msee?
But it already had development kinda.
Haikuwa remote vile, but it was a town where people uko like, hey, umeenda Kiserian, uko like okay, unachukua route 1
Zilikuwa sana.
Yeah.
111 ya Ngong, 125, 126 Ronga, alafu Kiserian.
125, 126 Ronga, yeah.
Sarah, oh.
Yeah, alafu Kiserian was like a meeting point wenye Wamasai Waisinya wanakaa kuuza mang'ombe.
Yeah.
Like Kiserian ilikuwa kale ka center before uende the bigger center, which is Ronga, alafu Ronga uko town
The bigger center, yeah. Ngong.
Alright.
ama Ngong, it depends.
Go.
Lakini sasa siku hizi wallahi Kiserian ni kama ina encroachiwa na tao.
Eh, mbaya sana.
Already.
Yeah.
Like,
Hadi Ngong ni metropolitan actually, yeah.
oh yeah, last time I was there, yeah, that's true.
Karen imejaa, so yeah.
Sasa hiyo wanaingia na huku kwetu Kiserian, Matasia, na umeanza hata kupita pita juu ya shout out to watu wa ujenzi wa barabara kidogo imesaidia, but bado
Oh, wow. Matas, yeah.
By the kuna place
Magadi Road ni mbaya.
Oh yeah.
inaitwanga ni hapa Matasia.
Olwepolos. Oh, hapo sasa Matasia.
Oh yeah, Matasia
Matasia na kuna
Matasia sasa ndio hapa Matasia ama
ndo mtaa sasa, yeah.
ndio hapa.
Eno Matasia, si ndio?
No, Matasia ni hiyo shule ama dem.
Yeah. Yep.
Yeah. Hapo kuna base ya nyama, base 1, base 2, shout out base 1, base 2, base 3 ya nyama.
Wow.
Mbaya sana walai.
Bana.
Of course base ya nyama lazima mjue.
Ngo
Eh, msee, you know me, man.
mlikuwa mnaishi Matasia side
Ole Royman.
Oh, ulikuwa sasa unajua kina Royman basi?
Ah, wote.
Si Royman, sasa mimi na Royman tulikuwa class moja.
Memusi, shout out Memusi, eh. Royman mgani?
Me I know Royman the younger, the boy.
Brian Umbigi.
Brian, yeah.
Oh, yeah. Au ni jirani bro, natembea kwenda kwao.
What?
Navuka shamba naenda tu hivi kwenda kwao bro. Sasa imedevelop though.
Haya wadau, watu wanajuana bana.
Back in the day, yeah.
USA amekuwa tu around hivi.
Wa maisha.
Even the little sister, I know the little sister, the brother, the bigger brother was,
Amuonani.
Yeah, ako na brother big pia.
yeah. Yeah, the big Lemi. Yeah.
Wow. Unajua Rembesa?
Lemi is my uncle. Rembesa anaishi pale juu kwetu mahali.
Ehe.
Ehe.
Ah, fuck bro. What the fuck?
Aha.
That's crazy.
Kama ndio ulikuwa unaleta sherehe kwetu basi,
Rembesa.
Hey, shout out to watu wa umesema
nimekujua basi. Aya ya.
That's crazy.
inaitwaje? Olerai.
Olerai, Memusi. Oh, mi yangu ni Olerai na Memusi yake ni
Memus.
Yeah, Matasia huko chini 111 wote, shout out man.
Olerai yote. This is actually wild to me.
Yeah.
Mi niliishi Ongata for a bit, lakini hizo majina zote umesema sidhani naweza kumbuka.
Uliishi Ongata Rongai?
Ngata gani?
Eh.
Hiyo ya Nakuru ama
Hapo
Unajua kuna ya Ronga.
ingine. Unajua kuna Rongai mbili.
Hapo Laiser Hill.
Eh?
Oh,
Oh.
For real?
exciting.
Yeah.
Nitonga exciting hapo hivyo.
Eh, hapo exciting, yeah.
Yeah. Mzee alikuwa anafanya neno huko.
Siku hizi what?
Ah, nice.
Lakini hujui vile. Wewe ulikuwa mdogo though.
Ai, msee alikuwa na zurura bro.
For real? Rongai kutoka Laiser Hill hadi wapi?
Hadi ile Tuskys ya huko hivyo juu ilikuwa inaitwaje?
Ulikuwa unatoka Laiser Hill hadi Tuskys mguu?
Ni vile nilikuwa na miangi sasa. Eh bro, si ile kuna time kwa siku mzima.
By the way kuna time.
Unatoka asubuhi unasema tutembee tu na maboys wako.
Oh yeah.
Tutembee.
That's crazy.
By the hiyo chuo ni
Laiser Hill.
Laisa Hill.
Laser Hill Academy.
Siku hizi si ni secondary. No, it has always been a secondary, yeah.
It has been.
But way back ilikuwa really, I think, basketball they used
Kaposh. Basketball walikuwa wameiva, yeah,
Oh, number
to
that's true.
one, yeah.
Yeah.
So hiyo nilijuanga hiyo time ya basketball walikuwa na wika bana.
Basketball. Mi nilikuwa na wajojo walikuwa
Yeah, walibeba ligi.
Yeah, walibebanga ligi for a
Walibeba ligi
mababi
minute.
all the time, yeah.
kiplani, hivyo ndo nilikuwa
Of course.
Si ilikuwa international, ilikuwa na IGCSE na bado,
nawajua. Oh, kulikuwa nayo?
Lakini mbona kulikuwa na ma story mob za uchawi and stuff around that area?
yeah, it has been for years.
Around Laiser Hill area ama
No, hiyo Ongata tu je, like watu walikuwa wanasema ati yeah.
uchawi?
Eh, hizo ni za gani hizo bana?
Ai, hapana. Sisi wenye tumegrow up tuko like ai hapana.
Si tumegrow huko.
Sisi huko tumegrow up huko ni like, so hapo Laiser Hill after kulikuwa na like kimsitu msee.
Walai.
So hapo sisi tulikuwa tu tumezoea tu mto kufurika na maaxi.
Kariva Kandisi na macrocodile pale hivi, yeah.
Yeah. Sasa sisi tulikuwa tumezoea wanyama wa pori. Hivyo ndo, lakini si uchawi.
Bana, yeah, ilikuwa ukweli. Hakuna uchawi, eh.
Wanyama wa pori sisi ndo tulikuwa tunajua.
Oh yeah, pale hadi sasa by the way naonanga
Kweli.
Watu wanasemanga Rongai
hizo manini hizi utembea pale.
Oh yeah, hadi ma lion.
Mafisi ma nini.
Masimba ya.
Lakini let's be honest, this swali mshaicheki vako ya katsema unapata keja ilianza kujengwa alafu ikaachwa
Ehe.
Oh, ziko mob, yeah.
na hata hujaipata, alafu unasikia tu watu wanasema ati EBS kuna ghosts.
Yeah.
Oh yeah.
Ah, zi msee.
Kadhaa sana by the way.
Si ni kukushtua usiende kufanya ufala huko.
Nakumbuka hiyo stuff.
Wanasema ati msee sijui aliuliwa, sijui akifanya nini.
Yo, but kuna mabuilding imenanga zimestall Nairobi, unapatanga wase wanakuambia there's a story behind your building.
Yeah.
Jui wase walikuwa wanaijenga, walikuwa wanadunda na dedi, jui wase walidedi wangapi.
Oh, like kulikuwa na kakasi behind it.
Yeah, so unasikia kama story ati oh, hao usiingie, hapo nini ilifanyika, jui msi ukiingianga hapo ndani nini nini, jui ilijengwa na pesa gani, stuff and stuff.
Ehe. Pesa ya urogi.
Eh, pesa ya wash wash.
Ya wash wash, jui nini,
Si bado ni nyumba.
Hey, this is supernatural.
Jui pesa.
Si supernatural is crazy.
This is supernatural.
Si ni story tu za jaba before, lakini hizo tulikuwa tunaziamini kuziamini.
Yeah, inabidi umeamini.
Sasa vile najua naweza enda huko nibomoe kitu.
Sasa wacha nikusa blow your mind kabisa. Sasa hapo Olerai kuna hospitali fulani ulikuwa unapita straight kwa hiyo barabara, ilikuwa inaitwa nini?
Sawa sawa. Fatima.
Bas, guess nani alizaliwa huko?
Ni wewe?
Fatima.
Kijana ako hapa.
Oh, wow.
Fatima.
Guess nani alizaliwa huko pia?
Pia wewe ni mtoto wa Fatima?
Sister yangu mdogo da.
Ah, sasa hapo tungesema ni hivyo wadau, story imeishia hapo.
Yeah,
Fatima.
Hao watu wa mtaa.
yeah. Hata tukigonjeka Ole Rice, that was the first place to actually go to, yeah.
That was the, yeah.
Nice.
Na sekta ya mamdenge hivi hamko line mahali hivi mjue.
Means ndo nashangaa niko like niaje,
Ama
Hey, huyu alikuwa
I guess
hiyo kila msee achezea ligi yake.
mbali msee.
nilikuwa mbali though na nilikuwa
Alikuwa mbali.
Lakini vidosho ukisema ukitaja mmoja utasikia, ah, unajua?
kimiaka. Ah.
Hey, hey, hey.
Hey, unajua huyu? Ah. No, lakini mademu wa Rongai walikuwa fine by the way.
Sidhani. Yeah.
Sisi watu wa huko Kiserian, watu wa Masai tulikuwa tu, no, wasichana wa Rongai
Hiyo nitakubali hata mimi. Hadi vile liko huko.
For the
Yeah.
ni mali safi.
short period ulikaa hapo.
Hiyo nitakubali.
No. Wasichana wa Rongai, alafu ilikuwa like a mixture of tribes.
Oh yeah.
To be honest, kama OPS, I think ni juu like watu wenye walikuwa na like people who moved from Ushago, like let's say our parents and stuff, wakisema wanafanya kazi Nairobi, they were like, ah, wacha ninunue kashamba pahali
Yeah. Yeah,
Yeah.
pia inaweza. Sasa I think a lot of different tribes za kutoka places mob zikakam zikahamia huko.
by the especially hata Wakisii najua pale ni wengi sana.
Eh.
Yeah, neighbors wetu walikuwa, I think tulikuwa na Wakisii
Wakisii ni 100 bana,
Kadhaa,
watatu ama wanne
100,000, yeah.
si ndio?
kama neighbors, yeah.
Cause
Wakisii, nani wengine?
Wasapere of
Wakale.
Wakale, yeah.
course mko huko Wakale.
Ah, Wasapere walikuwa hey, Wasapere walikuwa wameshikilia ma
Wasapere nayo ni neutral, hiyo nayo. Yeah.
By the
neighborhood.
Yeah.
hiyo mtaa nilikuwa napitanga kitambo pia nikienda side za kuna mbele unajua Olepolos and stuff.
Ah.
Si huko kwa nyama. Sasa huko nasa umeenda
Kwa nyama hapo hivyo hizo ma
Sasa uko
huko ndani.
areas unajua.
umeguza roho hadi nasikia ah bwana eh.
So mafom zilikuwa zinakanga hapo hivyo, hiyo inaitwa Magadi Road.
Oloipolos msi.
Ni Magadi
Eh, ni
Yeah, ni Magadi Road, yeah.
Road inazidi hadi Magadi, si ndio?
Magadi Road, eh.
Yeah.
Hadi Magadi yenyewe town, yeah.
Yeah.
Kulikuwa na hiyo intersection ya kuna ya Magadi alafu sasa kuna Isinya.
Na Isinya.
Hii Isinya barabara wako wametengeneza sana juu hakukuwa na, nimesikia kumechange.
Eh, sahii ukienda huko
Sikulikuwa na green, ni green grass ama green gardens.
hadi yeah, Green Gross iko hapo kando na ndege ile yao fake.
Ehe.
Ehe.
Say nini?
MC.
Green good.
No, Green Gross ilikuwa place fulani tulikuwa tunapelekwa every Sunday.
Yeah.
Kwa unajua ile like Sunday after kanisa, ah, tuende tukakula nyama hii place. Sasa Green Gross huko ndo tulikuwa tunapelekwa. Tulikuwa tunadishi tu karibu niseme manyake, nikasema pause. Bas.
Ah, sawa sawa.
Kabisa kabisa.
Ati ulikuwa unaenda kula manyake.
Yes, hiyo place ya sasa ndio nasema pause. Sema pause.
Anyake.
Sema pause msee.
Hadi Olerai shule yao hiyo ingine ya boarding kama umesikia.
Iko, yeah, nasikia iko hizo sides.
Iko hiyo side ya Isinya tu, yeah, a few meters hapo mbele. Yeah, unanyonga.
Kuna nini ngoja. Oh, lakini huko during boarding yetu ilikuwa tu day 1 through 8.
I know, zetu ilikuwanga day, yeah, 1 through 8, yeah.
Na Mrs. Patet ndio bado alikuwa principal.
Partet, eh.
Alikuwa mlight skin kiplani though.
Si nasikianga ni Waitaliano.
For real? Ha, ndio maana alikuwa anang'aa akisimama pale mbele.
Yeah, Wamasai wa Italiano. Si hadi watoi walikuwa tu, yeah.
Huo ndio alikuwa na mtoi mdem. We respect you, Miss Patet.
Yeah,
I'm not saying alikuwa like nikiwa
Mpe mpe
yeah, alikuwa na
mtoto
mpe mpe.
mdem.
nilikuwa naangalia huko niko like wa
Mpe. Msi msi.
Alikuwa na mdem na boy.
ha, hiyo shule.
Yeah.
Hiyo shule ilionyesha vitu nyingi sana.
Yeah.
But mwenyewe umegrow hiyo mtaa from, oh, umezaliwa pale by the way. Na hiyo ndio mtaa umekaa.
Yeah. Like literally hapo alafu ni hapo tunaishi tu hapo Kiserian.
Like that's where you, so hiyo ndio mtaa ulikaa hapo hivyo all through hadi hapa hivi ukakaa hivi.
That's my home home, yeah. All through.
So
Hadi usikie hadi high school nimeenda kwetu.
bana bana.
Ulienda gani?
Si Kiserian Junior Seminary. So kwambia iko hapo tu hapo Catholic.
Oh, okay. Iko hapo tu, yeah, Catholic, yeah.
Mimi nilizaliwa huko. Mimi ni wale watu unazaliwa hiyo town, unalala hapo.
So hiyo so beyond hapo hivyo kuna jonga mamita zingine za Nairobi huko mwisho Eastlands sijui.
No, mimi nikienda Ngong ama niende tu Nairobi nilikuwa najua juu Guka alikuwa anafanya kazi Nairobi.
Yeah.
Ningejipeleka hadi Nairobi Koja ndani na huko ndani.
Yeah.
Lakini ma Eastlando sijui mniambia mnaenda wapi?
Hey, wrong number.
Sijui.
Hata siwezi kanyaga bro.
Sijui.
Yeah.
Siwezi.
Alafu ni ile like mko high school unasikia Dagoretti High ni wabaya.
Siwezi.
Usiwahi kupata peke yako Nairobi na umevaa uniform.
Jamu.
Msee,
Ai.
Oh, jamu ya
mimi
Yeah.
jamu.
unakosa stories za jamu msee zilikuwe.
Bana.
Ah, no, ni ile like unapatiwa baridi msee na watu like
Yeah.
Watu ma story, yeah.
obviously mabeshte wako na watu. So mi towns nilikuwa napenda kwenda ni Ngong, Rongai, Ngong, Rongai.
Rongai.
Unajua mabeshte wangu wako hiyo road yote. Tukienda mbali na huko like Guka na Shosho penye wanaishi. Oh, penye wametoka juu nilikuwa naishi na Guks na Shosho. But no. Oh, sisi hizo akina Kayole hatukuwa tunatambua bwana.
Amkutambua 1960 pale.
Kwanza mama yako akijua ulienda Kayole.
Ngori.
Ana ulikuwa umeenda kufanya nini?
Wacha hata Kayole ufungue tu ile gate utoke.
Mimi experience hadi yole.
For real?
Lakini sikuishi huko, nile experience tu.
Wapi hapo?
Like experience as in just kupitia
Kayole.
Yeah, juu nilikuwa naenda huko kila saa tu na my events and stuff.
Ulivisit msee uka?
Juu mzae alienda kufanya mboka huko hivyo.
kuhubiri. Yeah.
Oh, yeah.
Yeah, so
Ni kama umepiga trip na mzae.
Hey, mzae is your right hand man.
msee niko mabiez, nimeko mabiez.
Yeah.
Yeah, so hapo hivyo So ukitoka tu hapo nje, like it's always active. You have to be aware of your surroundings.
Kabisa.
Lakini pia it's not bad, it's not as crazy. Like hadi uende kwa mavichochoro hizo sasa, hapo sasa ndo shida inaingianga.
Like hizo, okay, that makes sense.
Yeah, juu kuwa na masanse pia wanoma pia.
Oh yeah.
Nasta kuficha.
Jiji tulikuwa na maboy kadhaa kutoka huko au ndo walikuwa wanasumbua shule au ndo walikuwa wanaexpeliwa.
Manganya.
Yeah.
Nasikia umetoka wapi? Eh, msee, unaweza kudunga ushaisikia threat ya mtu high school, unaweza kudunga kisu.
Yeah.
Yeah, kwa maximum.
Msee, unajua uko high school peke yako, hauwezi enda kulilia guka ama nini.
But
Msee, unakanyaga we.
no, kitu unajua high school
We.
Watu walikuwa na mathreats.
kuna mastudio walikuwa wanavunjanga walimu wewe.
Si ndio?
Si ndio?
But then mimi sijuangi hiyo courage ilikuwa inatoka msee.
Kama hiyo chuo
Usikia?
Hey.
fulani kwa Kajiado, Ole Kajiado.
Ole Kajiado. Beshte yangu aliendanga huko by the way.
Walimu walikuwa wanaenda one month.
Shout out Kerea.
Hey, ni either amerudi na mbavu imevunjika ama amequit kazi, bro.
Yeah, Ole Kajiado.
Yeah.
Mastude ni ngori.
Masai huko sijui wanatoa wapi
Ah,
Yeah.
rungu, bro.
Oh yeah.
By the way, noma.
Yeah.
Ole Kajiado ilikuwa shule ingine noma sana though. Edu na Peter najua tu wamepitia huko, mabeshte zangu. Kulikuwa lakini alafu wa watoto watu wa hiyo shule walikuwa like wote wabigi.
Yeah.
Ni wale watu wa kucheza rugby walai. Na iko ndani ya Kajiado,
Yeah,
Mi naona walikuwa
chakula inatoka wapi?
definitely huko hivyo food na
over age, msee.
Eh, no lazima.
iko.
Miaka ilikuwa mingi, msee.
Genetic adaptation.
Eh, juu we.
Eh? Ati nini hiyo?
Adaptation.
No, inabidi msee.
Tash.
Kuna watu tulikuwa nao Olerai, kuna mzungu fulani tulikuwa na alikuwa anaitwa Peter, I think. Alikuwanga like was a chubby boy kiplani. Alienda Ole Kajiado. Ile ya kulikuwa na high school ya Ngong?
Ololaisa.
Ole bas, ehe, akaenda Ololaisa.
Yeah.
Si akapatana na hiyo marende ya mabibu kaa huko. Msee alitoka, I think after the first year alikuwa ameunga zile nini za simiti.
Yeah. Ameunga, yeah. Yeah.
Ah, hiyo gym ya simiti msee.
By the way, hizo gym, hiyo gym ya simiti msee, shida msee unaweza pata kaweight unaunga side moja ingine hazija balance msee.
Ah, zi slap hivi.
Pia si mi peke yangu, kuna wasee tulikuwa nao chuo, bro, St. Anna's Karen, bro.
Ehe.
Eh, jamaa ameunga hii side huku anatembea hivi.
Oh, for real?
Cause hizo mawe kuna venye unajua na mvua ikinyeshea inaweza inatokana mchanga, so side moja lazima kuna kaweight itakuwa imepunguka kuliko ingine.
Yeah. Yeah. Kuna vile tu.
So
Kuna vile kitu haiko equal. Ai.
jamaa ameunga na walikuwa wanaisukuma though, acha kwambie hakuna kitu mbaya.
Oh yeah, na watu walikuwa serious.
Unajua ile kwanza wananga weights like kupunguzia juu uraise pole pole, ile unapata wanapiga ndio unaanzia
Oh yeah. Yeah.
na hiyo ndio una maintain hadi mwisho.
Na haikuwa kidogo, bro. Ni
So
Yeah.
30 30.
wanatengeneza
So unaanzia 30 30 kgs, bro. Una cheesy.
bana, wanakuambia ni kuboost hapo hivyo.
Unakauka msee.
Unakaa like
Hao watu walikuwa physically wamekauka.
Oh yeah.
Alafu shida ilikuwa ni chest tu peke yake.
Yeah.
Huku kwingine hakuna bana.
Huku hakuna leg workout.
Leg day hakuna.
No, hiyo kitu hapana.
Wanataka kama itoka aje?
Nini hiyo?
John Bravo.
Johnny Bravo.
Ah, hivi kitriangle.
Lazima niseme.
Bro, ni anakaka pin pop fulani tu hapo hivi.
Oh yeah.
Yeah.
Ka big bomb.
Like haungecheza nao though.
Yeah.
Ngori msee, hakuna
Ah, watu wangekuzaba kofi. Na mostly ilikuwa Walunje wengi ndio walikuwa wamekauka.
Yeah.
Wanakula lakini pia difu pale ilikuwa mimi kwa high school yangu difu ilikuwa mchezo kidogo. Hawakuwa wanacheza serious. Juu nilikuwa nimetoka Olerai, nimezoea machapati, masmoki.
Bana.
Msee umetoka kukula fiti, unaingia high school msee unaambiwa, ulikuwa umezoea kula nini?
Mandazi.
Karibu githeri every lunch.
Karibu githeri. Kona weevils. Welcome.
Si kuna kitu ilikuwa tunafanyishwa ilikuwa inaitwa mobile. Walikuwa mnaambiwa maform 1 mkiingia naenda mnachagua mchele ndio mtoe zile nini za mamawe na nini.
Yeah.
Sasa ilikuwa inaitwa mobile. Ukiingia kaa freshi, ma seniors wanakushow. Ah, by the way kuna nini fulani inaitwa mobile. Mnadai unajua nyinyi hamjaicheza mobile. Sasa unadhani na hiyo ni ile time sasa Manango zimeanza kuwa famous kidogo kidogo.
ini game gani? Yeah.
Unasema sisi watu tunataka mobile. Ah, mnadai. Mnaenda Saturday mnapigishwa mobile. Unajua mobile ni kuchambua nini ni mchele.
Niku
One by one.
so acha nikuulize, the thing is walikuwa wanauliza kama mnataka na bado like
Na kuna kitu mnaweza fanya, nyinyi ni mamono. No, walikuwa wanawachocha like, hey, msee kuna hii nini to, like choo yetu ile safi, hakuna kazi nyingi, umeketi, ni mobile, mnaongea na simu tu. Hiyo ndio kazi.
Yeah.
Mimi nitaenda nifieke. Ah, hiyo kazi ilikuwa inaniudhi msee.
And
Nilipigishangwa once nikasema never again.
Si msee tulikuwa tunachunanga kahawa msee.
What?
kwani ulikuwa Kericho, msee?
Hiyo ni punishment. Wewe ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi?
Wewe ulikuwa wapi?
Msee Kisii High School tulikuwa form 1 ukiingia pale Form 1 unajuanga every Sunday mkitoka Sunday service church. Buckets. Ilikuwa ni bucket tunabeba ama ni nini, msee?
Bucket. Kwani kahawa inashinangwa aje? Ile hapa ni, oh, hiyo ni chai.
Si ni but I think we used to have buckets.
Basket.
Unaenda na buckets ama ilikuwa nini?
Ndoo ile ya kuoga.
I guess ndio hiyo. Ama ni cause ama ni bag tulikuwa tunapewanga, I think.
Ile ya kachuma kakuhang.
Kuna kitu like bag ya kubebea hizi
Si bag ni ya chai ama? Hizo berries.
za kubebea hizo berries and stuff, unarusha ndani ya hizo bag. So unaingia, mnashika form one moja anaruka anashika hiyo kahawa zilikuwa refu msee, anashika anashuka nayo, mnashikilia,
Ana hang.
For real?
mnachuna msee.
Hey, nyi mlikuwa gym hamjui mse.
Oh, alafu sasa niko na swali.
So but for me
Okay, no, na ngoja amalize hii story kwanza.
Ngoja, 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 ngoja. Hiyo kahawa ilikuwa refu aje,
msee,
Hata mimi
bro?
ilikuwa refu bana.
nashangaa.
Unajua ukiwa form 1 bado wewe ni mdogo msee.
Ati naruka na slide.
Kumbuka ukiwa form 1 bado wewe ni myoung msee, si eti uko mrefu.
Yeah, yenyewe ukweli, ukweli, ukweli.
So hiyo kahawa msee lazima itakuwa bit nini. So mmoja anashikilia, wewe ni kuchuna hivyo, mkisonga ingine next.
Ukweli.
Msee, hiyo farm ilikuwa big, ilikuwa I think hiyo ilikuwa more than 10 acres, I guess. It used to be, yeah.
What of coffee?
So it used to happen maybe once in a month ama yeah, kila siku.
Oh, yeah, jua mwezi chuna coffee kila siku. Yeah.
Yeah, alafu ukienda hapo hivyo, like ukihata, like they used to do that nini, wanani walikuja nini and stuff.
Ehe.
Kama ulihata hiyo day huku nini, jioni yake unasikia mkiwa evening prep.
Ndeni mkakate kahawa.
Ama ni no wanakam. Nani akuingia kahawa kuja hapa mbele and stuff. So unakula viboko kama hukuingia kahawa msee.
What? Unakula viboko juu kufanya kazi?
Yeah, na ma prefect bana. It used to be really
Hata si mwalimu
Ilikuwa ninye.
Nani anakupiga?
anakupiga.
ma prefect bana.
Wait, what?
Oh yeah, walikuwa na hiyo ujinga
Kuna kuwa na prefect
Hold up.
by the way.
Nipigwe na prefect aje?
wa farm. Unajua public schools msee, kuna venye inakuanga ina run kama military.
By the way.
Public school used to be in a way, mazee, they used to have powers ama prefect sana. So anaweza kukula viboko vibaya sana msee.
Hata mi nilienda Upper Hill.
Prefect.
Yeah, nilienda Upper Hill for like two terms.
Ulienda hapa?
Yeah.
Hey.
After Olerai, unajua ile kuselect shule nini nini, sijui wakaniita sijui Ole Kajiado hiyo yenye nasema.
Ehe. Yeah. Hey, we basi ulipass KCPE vizuri basi.
So wapi?
Kwani mimi niligonga 321 yangu safi na nikaenda Excel juu, nilijua ulinitwanga.
Ah, nilikushinda msee, nilikushinda.
Nini vijana wale rai si wajinga bwana.
Mimi bana.
Hapo hivyo ango ni side mirror.
Yeah.
Nikiwa anyway.
Yeah, nilikuwa na 354 mimi anyway.
Eish, bwana, hongera, hongera, hongera.
Yeah. Hiyo ni kidogo. Hata niliregret msee.
Tuli regret
Si ndio?
Usijali, usijali,
354 ni safi msee.
Li regret.
you're good, you're good, you're good, you're good.
But anyway, so yeah,
Sawa, hiyo story acha tumalizie hapo.
No. Hatukuji hizo side. Wewe kwanza ngoja tusikie.
so yes, selection I went to Upper Hill, kuingia upper term ya kwanza.
Ehe.
Sitaisahau huyo mode huyo kwanza by the way. Tulikuwa na hey, shout out Mr.
Unataka kumshout out?
Orero, ni MP sahii Lang'ata, mheshimiwa.
Wait, for real?
Yeye ndo alikuwa prince wetu by the way.
Ai, shout out to Mr. Orero.
Oh.
Yeah, shout out to Mr.
Shout out, shout out.
Orero. Sahii mnamuita mheshimiwa bana, honorable.
Shout out to Mheshimiwa Orero.
Hey, that's by the that's a nini, unasikia
Mheshimiwa Orero.
Yeah.
transition kutoka
Ni ule mwenye ali overlap, pole mheshimiwa nimekuchomea lakini yeah.
oh, ni ule alikuwa na
Oh.
Yeah,
alisema
Ah, haya.
ule ni huyo.
Oh, ni huyo. Ah!
Yeah. Huyo ndo alikuwa
we
Wa.
prince.
ule ni ule alikuwa anasema peleka hiyo State House ama?
Yeah.
Eh, huyo apeleka State House.
Well, kumbe ni huyo. Hey, I take my shout out back.
Alikuwa prince wa hapa.
Ah, man.
Hey, we.
So yeah, so tuko hiyo.
Huyu jamaa sasa ni mimi.
But anyway, so yeah, so nikaenda hiyo hapa huko hivyo. Maisha ilikuwa ngumu bro, it's not even a joke bro.
Niko na beshelenda hapa hila aliniambia uko kulikuwa ngori bwana.
Kwanza Kamono, bro, life was too tough bro. I won't even.
Yeah, public schools nayo
Public schools, hiyo vile nakwambia
form 1, form 2 just
Na I don't know why I always nilikuwa nadhani Upper Hill ni tamu though. Like Upper Hill.
no, jina ndio tamu.
ntamu juu ya scenery bro, unaona sijui City Bank iko kando yako.
Mko Upper Hill msee. Si nakwambia mlikuwa Upper Hill.
Yeah.
Bro, lakini maisha huko ndani wacha tu.
For real? So afadhali Kiserian Junior Seminary pale.
But anyway, huo model alikuwa anaitwa Miss Kilasi.
Ehe.
Alinitwanga bro, ni dem. Ushaingizwa chini ya loka kichwa hivi, ile design ile unaingizwa chini ya kichwa hivi kwa loka.
Ehe.
Mahaga huku zimehang.
Una expose tu.
Imetokelea tu, yeah.
Alinisherekea. Guess ni kwa nini? So mimi nilikuwa nacheza bake by the way. I've been playing basketball along hata kutoka Olerai.
Yeah.
So nikakosa kukula hiyo siku, nikaenda canteen, kulikuwa kadem fulani hapo hivyo. Tukachukua mandunya, alafu ka juice cola, lita 2 ile ya Sprite, weka juice cola yote, si niko njaa.
Unajua
Weka juice cola ndani ya Sprite.
Nimekimbia uwanja mzima mbona, you know?
Skari on top of skari.
Yeah, so nikaamua nikule. Sasa nikula hivi, OJ huo mwalimu shout out pia yeye, yeye ndo alinikamata. Kuja hapa. Sasa nimekula mandunya kama hizi.
Yeah.
Nimepako mzima ziko kaa 12 bro. Nimezifinya bro. Na hivyo ndo nilitoka hiyo chuo bro. 2 terms. Wallahi. Kilasi alinipiga X. Ni sawa tu
Wa.
Hebu kiasi cheki.
nilikusamea.
Juu ya ndunya peke yako dishi ndunya na hizo manini.
Unajua ujinga tu, yeah.
Cause they did. So amkuwa mnafaa kubuy stuff kutoka canteen ama
Usiku Z.
Na mwenye alikuzia,
Preps.
Una mwenye ngoja hapa kuna
how comes alikuwa?
Sasa nimekwambia tulikuwa na dem canteen.
hapana.
Kale kadem fulani ka canteen.
Oh, okay.
So chini ya
Oh, so
Si tulikuwa nani ilikuwa imefunguliwa juu karibu tuingilie watu walifungua hiyo nini.
maji inaletwa. Lakini before ni oje yakinipata msee, niliekelewa na mapiri.
Yeah. Mapiri nao
Mwingine alikuwa Msomali, walai, si ati ni ubaya, napenda Wasomali. Lakini msee alinifinya hadi nilikuwa na shati. Next day, bro, nilisema siendi class, I'm not going anywhere. Mamangu kuja tu upewe. Na uzi alikuwa afanya hapo Afya House hapo tu. Kando ya hapa ili tu hapo kando.
Ay, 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 hao hata si mbali mlikuwa
Yeah. Kuja unichukue, that's how I left. Piri anakupiga, anakuua bro.
Ulifanya
Na huo ni prefect msee.
Si jokes, eh.
Nilikuja kurealize hii kitu ni imekuanga ni kama ilikuanga ni kama ni culture yenye iko kwa hiyo chuo, especially my public school, because unapata form 1, form 2, kama ulipitia the same thing, definitely wasa watakuja
Yeah. Mtawa inject
Oh yeah.
mtawa show the same thing kuonyesha kwamba sinyi msidhani nyinyi ndio mmefika, tumekuwa hapa hivi, tumeona wasee wengine and stuff.
pia.
So ilikuanga, but it used to be extreme mazee, hiyo nayo, especially prefects kuchapa student wa mwenzako mazee, maisha mazee,
Na tunalipa school fees.
Yeah, na nyinyi wote mnalipa school fees, yeah.
because I know there are people, kuna wasee, because I know, cheki.
Yeye alipi kwanza, yeye ni mtu wa football huko, ako sponsorship bwana, anakula tu chakula yenyu free.
Walai.
Poleni, lakini ni sawa tu.
Hey, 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 hey. Kumbe walikuwa ma student athlete.
It was true, yeah.
Oh wow.
Aya, kulikuwa kwani hawakuwa wanaenda shule?
Ayo msee hata hakuangi dom.
Analanga wapi?
Si hapo tu dom tu, dom tu ni hapo na chuo class utampata. Enda hapa iliuliza. Kwa fikira walikuwa wanashinda tona aje msee.
Hey. Ni juu hiyo ndio walikuwa wanafanya, hiyo kazi ndio walikuwa wanafanya.
Kwa pata Msudi huko, shout out South Sudanese people.
Hey.
Msee ako 6 feet huko plus na ako high school.
Yeah, yeah, that's true.
Yeah.
Kabisa.
What?
Ako form 4 for the last 4 years.
So unajua walikuwa wanaitwanga sisi kama uko form 4, unasikianga like kama umezidisha, ulikuwa unamaliza form 4, ume rewind classes kama twice, so unaitwanga form 6 kama kuna heshima unakuanga nayo yenye si ma form 4 wa kawaida.
Oh yeah, by the way. Yeah.
We ni A level hadi.
Sasa wewe
Actually that is true.
Only form 6.
hadi unasikianga form 4
That is true.
Saa zingine ilikuwa kukosea heshima.
anakuambia, unasikia unakosea heshima form 6, hata si form 4, heshima form 6.
Yeah. Yenyewe form 4 mwenyewe anakuambia unakosea heshima form 6, yeah.
So
How? Lakini hiyo si walikuwa failures basi.
Yes.
yeah, there are people who used to kukaa chuo pia but pia sometimes mi najua,
Walikuwa na fail. Like, kwa nini sasa, kwa nini wanabakishwa shule kama wana fail?
It's the system.
pia si, as much as system, pia wazazi, kuna wazazi wenye walikuwa wanatakanga like, well, they can't just, 'cause of course umefail, lakini pia unafaa way out. Mse hata akirepeat bado anafeel like wacha mse asonge mazee
Ata fail tu. Yeah.
Ukimleta home ni
endange mbele.
I think wanafaa kufanya ile kitu kama huko ni ile ni GED.
shida tu.
Chukua tu GED yako. Alafu hiyo yeah, alafu after that tafuta
Hiyo diploma ya high school, yeah.
Songa tu.
mboka.
Yeah, 'cause kuna se walikuwa na waste, like mse amebaki hapo hadi ni form 6 sasa na bado unaona waya bado ishikanishi, so
Napata form 4 ako 24 years old, unashangaa, ha?
Bro, na unajua vile hiyo bar ya Kenya iko juu ya nini ya
yeah.
Oh yeah, ya kupita.
kupass na stuff. Like it's actually high and mi nilikuwa nadhani mi ni done at some point, lakini sasa nikakam huku naona.
Kuna madanda huko. No, to be quite honest, America kuna madanda. Msidhani all that glitters is gold.
I felt good, man.
But they town kama hapa hivi kitu tumerealize nayo hii town, so
Msi, kuna madanda.
Yeah.
but
Nikawa mnakuwa spoon fed masomo.
No, honestly.
It's actually ridiculous.
yeah.
No, umesema tangu kuja hapa?
Oh, like yeah. As much as Kenya madanda, like venye msema, yeah, hapa hivi na like dollars, yeah.
Yeah. I don't know smarter.
So vitu zingine unashanga, si kama vile nilikuwa nadhani na kwa wasee inafaa kuhappen hivyo. So yeah, so
Yeah, hata unaweza iona tu venye, unajua Kenya venye kuna mahustler, like watu hujituma tu.
yeah.
Like wako na kuna like hata kawe you're not book smart, kuna venye anajua kufanya certain things.
Yeah.
Mse kuja hapa watu kwa lazy. Hapa kwanza unajua wanapatiwa pesa na government, so watakaa tu nyumbani.
Of course.
Kabisa.
No, huku wanapatiwa tu, lakini huku nayo college nayo ni ngumu.
Unemployment mbaya.
College aka university.
Ah, wapi?
Ina depend na msee.
Uongo.
Okay, no, the college system, the college,
What?
Uongo.
College system ya huku ni ngumu msee.
I feel like, I think,
Ya wapi?
Ina depend na degree unachukua.
Definitely.
Yeah, okay, no, system ina depend, no, si HR nayo ni rahisi. I think not anyway, I don't take my comment bwana. But I'm saying ukicompare kitu kama like aeronautical engineering versus kitu ingine. Like huku before ukuwa aeronautical engineer msee, kuna vitu zingine hata wewe mwenyewe utajishuku.
Definitely. I think kuna vitu zingine ziko across the world, across
lakini wanafunza poa.
Yeah.
worldwide, nazo ni nini ngumu tu nazo, like
Nini ngumu?
Enyewe kama aeronautical, honestly, ukienda Kenya
across the, like ukwe wapi, ukwe hata ukwe Kenya, uko hapa, so
Yeah, like sasa okay.
Like it's like Kenya itakuwa wasa.
Yeah.
bana, enyewe ni ukweli, yeah.
Nakwambia
I think it's because of the learning conditions.
Exactly.
Yeah.
The oh, unaweza amka tu hivi, unge kwa gari yako kimbia haraka dad.
itakuwa
Hata sio hivyo, unapewa simulator or something.
Yeah. Hey, Kampo Kenya now.
Si jokes.
And the workload is
Hiyo naweza kuambia 'cause
Kampuni ngumu juu ya life.
insane.
Yeah, juu ya life. Mi naongea kuhusu masomo.
Yeah.
Si as in kampuni yeah, no.
mi naweza
Kampuni ngumu Kenya juu ya life for sure.
It affects masomo.
No.
Automatically, bro.
Aya, sasa
Oh yeah.
Mara kadhaa.
mimi mwenye nimepitia
We
Mwalimu ana
hiyo masomo ya Kenya, wacha niwaambie sasa kampo.
basi we, hebu tuambie.
Let me say the only thing I feel like system ya Kenya nayo ni like US iko mbele sababu okay, masomo inaweza kuwa same ama kitu moja hapa nilipata history yenye you can inaitwanga choices, you have choices and stuff, like your
Free will ama choice? Gani?
Kwa exam
answers ama for exams.
Oh, multiple choice.
Yeah, multiple
ABCD
Multiple choice, eh.
choice.
Buda ya Kenya ni kuandika maessay, msee.
Sasa ndio nasema.
You sit down, five pages, six pages and stuff.
Same
So
kwa what type of nini though? I guess ni
I think zinakata across zote, every,
zote bro, zote.
regardless math, kama ni
yeah, ikwe wapi, yeah.
Ai,
computer.
choices tuliacha primary Olerai. Walai.
Yeah, that is true.
Hadi high school, you work that shit out by yourself.
Hii ni system ya Kenya.
Buda, cheki unit moja, one unit unaketi exam 3 hours, unaandika 12 pages booklet hivi
Unless kuna mashule kunafanya hivyo. Bro, unaingia hizo ma exams zilikuwa zinanibo.
Enyewe basi masomo ni ngumu Kenya.
na uko na 3 hours peke yake.
Oh yeah.
So
But that's the thing, ndio nakwambia ina depend.
yeah, ina depend pia ni what ni unachukua, but naweza sema
Msee, kama watu Kenya IT
I mean,
Bado ni ngumu.
wanafunzango kwa blackboard.
let's be honest though. Let's be honest though.
Ai bro, blackboard lakini exam hakuna choices bro.
That in itself is insane.
You have to work out.
Hey.
Ukiambiwa kwanza mi nilifanya, nilikuwa Strath pia mimi. Nikaenda Mount Kenya pia. Bro, it's hard. Kwanza Strath. Uko chuo kama Olerai 8 mpaka 5.
So fuck me. Ah, okay. College, ati college. University Kenya ni
Una work out.
Aya sasa na
different.
Ah, unaona mhesha naandika booklet ni mkono?
environment sasa, yeah, mkono hivi msee.
Mkono, lakini huku mnaambiwa submit it by this time is due.
Yeah.
Yeah, I guess the environment does change.
Saa 6 usiku before 59
Yeah, 12:59.
Ja jiji.
umepress ChatGPT. Kenya utatoa wapi?
Kenya ni wewe GPT. Okay, na makes sense juu ndio maana watu kwa like
Yeah. There is unaonanga say Kenyans can easily do jobs za hapa US.
ku write, yeah.
Yeah, you understand? Is it my online and stuff and stuff?
Easily, yeah.
Those guys have gone worse kwa mashule than ukimpatia assignment tu jamaa anaangalia anasema hii
Oh yeah.
Ati saa hii umeshindwa aje?
umeshindwa, they can easily tackle that.
Actually, sasa okay, sasa hapo sasa ime unlock.
There's a lot of smart people. A lot of smart people in Kenya.
Madanda ni wapi?
Yeah.
There's a lot of smart people in Kenya.
Madanda wako huku.
That's what I'm saying.
Oh no, yeah, obviously.
It's just the bar.
Sasa kwambia huku.
The bar is a little high. And they've also not considered the people with disabilities. Because I'm pretty sure mmeenda shule and you can tell this nigga is autistic, bro.
Oh yeah, hata si
Oh
And he
autistic,
yeah.
can't, he's not living right, bro.
ako slow, yeah.
Like hata unafilia tu, unafilia tu mse, alafu mabullies ndo wanaingilia kabisa.
Huruma. Nafilia huruma.
Tushaenda chuo. Acha niwachekeshe.
That's crazy, bro.
What?
Tuambie, tuambie.
That's hey, wow.
Tushaenda chuo na jamaa fulani Majid, sijui kama uko alive, but shout out Majid, alikuwa Mwalalo.
Hey, shout out Majid.
So tuko chuo naye primo class 5. So Olerai, yeah.
Olerai. Oh, but hey, oh, pause quick.
Exactly.
Unamjua?
Ole, no, si Majid.
Unajua?
Ah, hey. Ingekuwa crazy. Najua sistaki.
Haya basi.
Anyway, nilikuwa nataka kusema, nilikuwa nimesahau Rongai yenyewe ilikuwa imejaa mwalalu.
Oh yeah, wengi sana.
Unaweza nilikuwa nimesahau hiyo.
So yeah, so huyo msee akapewa insha, tulikuwa exam.
Ah.
Alikuwa amekuja tu new kutoka sijui Moyale Garissa, akakam tu hivyo. So amepewa exam insha, hiyo essay, right? Ameanza kuandika. So unajua hao wanaandikanga kutoka hii side wakirudi hivi, right?
Yeah.
Jamaa anajua swap wa everything, lakini aliandika hivi. Wala yote si
Arabic. Hiyo inakuwa ni
What?
Arabic na
ama
No, left to right msee.
Kiswahili. So unajua wamezoea kuandika hivi, yeye alikuwa amezoea kuandika hivi backwards.
Unajua yamezoea.
Wala aliandika yote hivi.
so Kiswahili pia anaandika hivi.
Yeah, in Kiswahili I guess.
So mwalimu akampea 5.
Kwa nini?
Juu ya kuandika backwards.
Si hakuwa na rada.
Oh, juu angekuwa na rada.
Do you know that's a skill?
Akaambia huyo msee tusomee insha. Unaona vile alimmarkia 5, so jamaa ako ile hadi nini ako disoriented.
Ako disoriented kabisa.
Tusomee insha. Jamaa unajua alisoma insha yote vizuri hadi methali zilikuwa zimeingiana 100% bro.
That's crazy.
Yeah.
So let me ask you.
So vile umesema disability is actually true.
Yeah, that's very true.
Hebu nikuulize, umsee si ye peke yake anaweza kuwa anafanya hizo, like anaandikanga hivyo.
Most of them, unajua wakitoka mahali wametoka, they write like that.
Most of them So let me ask you, maybe time ya KCSE ama KCPE, do they really consider those guys
Yeah. Sasa unaona kaa yeye tulinotice, mwalimu alinotice mapema, so akamwambia, "Next time you don't do that, you write it the normal way."
na alihack kuandika the normal way?
Oh yeah, definitely.
But I'd hope bado anakumbuka kuandika hivi vingine.
Hiyo ni, I think, yeah, I think hiyo
Juu hiyo nayo ni skill.
Oh yeah, kutoka hapo msee he was still sharp.
ni, yeah, hiyo
Hiyo nayo ni skill.
100, kwanza alikuwa anashinda wasee wengine chuo, man,
ni learning process.
Yojo, by the way, you use the other side of your brain.
vibaya. Yeah.
Yeah, that's like hiyo ni learning process.
Ni kualternate tu hiyo kitu, it takes some time kualternate back to the other side.
Hiyo ni akili yako una change, msee.
Hiyo ni Arabic
Nika
That's crazy.
unaandikanga hivyo.
yeah. Mi nimezoea kudrive right before nikuja hapa, so unaona sasa ilibidi
Yeah.
Yeah.
ni transfer.
Yeah.
Yeah. Si ngumu lakini smart minds, unaona uta alternate tu haraka.
Yeah, that's true.
Yeah.
I don't know, man. In Kenya, the way they just, it's like they're forcing everybody. It's like you gotta be perfect, you know?
Lazima wafuate nini
It's like you gotta be perfect.
Oh yeah. It's the
mtaratara moja.
Like in everything.
British way of doing things.
Tuanze na spirituality, you gotta be perfect.
Na ukitaka kuwa kanyari.
Unanusia ukijana ya nini? Wewe, hufai kuuzwa hadi wewe.
Oh yeah.
Unanusia kijana, hey, you gotta be perfect.
Pia hapo umeenda mbali. Your hair, nywele.
Kanisa, ati dress kifika hapa, wewe ni malaya, umefinya kila mtu duniani.
Wamama watatafuta leso, kuja hapa mtoto wangu, fungwa vizuri, kaa huko mbele sasa.
Let's be honest, this extremist stuff is just, it kind of like just overtakes. It's like we're filling up for something, like we're compensating for something.
I think ilikuwa back then though. Sahii vitu zime change change.
No, kuna machizi fulani
Kinda, but nah.
I,
pia.
Bado kuna watu wanafanya hiyo tabia.
bro, say ukienda ushago nadhani unafanya
Yeah.
Ukijua ushago kwangu ni Kiserian.
Nairobi.
Yeah,
Ah,
Okay, so
sasa wewe sasa tuwezi.
Surely. Technically.
huko ni tao.
Tena waambia surely.
yeah, surely.
Surely.
Yeah.
Anyway, mkienda ushago bado ziko.
Oh yeah.
Yeah.
I mean, I'm pretty sure. And ata in the modern time, like right now, there's still extremists like going on in Kenya.
Yeah.
Just because they have modern stuff doesn't mean it's changed, bro. It's just a different skin.
Yeah.
Sisi story hata na modern stuff. Siku hizi kila mtu tuko na almost a big majority of people. Hata ukienda huko ndani, we have access to phones na internet na stuff.
Yeah.
Now let me ask you, Wamasai pale ndani, do you think you definitely kuna wase walao wase kwenda chuo still, si ndio?
Azi.
Ai, hiyo huko kwetu hapana. Huko kwetu.
Masai akiuza shamba ni ya kulipia mtoto school fees.
Yeah, mtoto anaenda shule msee.
Oh, siku hizi wameamua kabisa.
Hey!
Hiyo ingine inabaki ni yake ya sherehe Kiserian.
Sina maana Wasapere walihamia huko wengi. Hizo shamba zilikuwa zinauzwa cheap.
Yeah. Cheap, 60,000. Uko na eka at that time.
Yeah, unadungwa pesa yako, unatuma mtoto shule.
But unajua sometimes wase wanasemanga hizo ma ancestral lands kuuziwauziwa hivi wase wanabuy, at some point those guys might really,
Oh, but it's too far down the
Na
of course I know na legally you can't, of course, like, but watakuwa hostile to the people who be.
line. Yeah.
hapana, Masai ni mtu mzuri.
Yeah, that's that. I can agree with that 1000%.
No. Masai ni mtu mzuri yeye mwenye alikuuzia, but the kids, the
Yeah. No, sasa si no
Hapana.
watu wenye wana grow and stuff.
hawaezi.
Bro,
Hawawezi.
Hawaezi juu pia hao wanajua like it was done for them to go to school.
Masai wana amani.
Huyu hata hataki kuishi hapo. Huyu ashasomeshwa, ameonyeshwa Strathmore, ameonyeshwa Daystar. Unafikiri anataka kuishi, atarudi Isinya kufanya nini?
Ameonyesha the good life.
No.
Aje?
Eh?
Anataka kuishi Kilimani karibu na town bwana.
Yeah, that's true, that's true.
Yeah.
Kilimani ndio best.
But hostility with Masais, me have learned 207 elections. If there was a peaceful place ungeikuwa. Were you there?
Si ndio, si nilikuwa Kenya.
Ngong kulidhoka.
Ulikuwa Ngong tu.
Ngong hakukuwa, Kiserian kulikuwa chill.
Hakukuharibika.
Ulikuwa calm kabisa.
Saitoti, late Saitoti, Rongai maybe, yeah, walikuwa wameanza threats.
Rongai maybe. Yeah, juu hiyo juu iko kwa border ish.
Yeah.
Say,
But Kiserian, Saitoti alimwaga Morans na akasema peace hapa.
Lakini kwetu Saitoti alikuwa ameshikilia vitu msee. Yeah, it was very peaceful.
Tumekubali kila mtu aishi hapa.
Nice.
Hakukuwa na damu hata kidogo ilimwagwa hiyo side.
mi nilikuwa hapo Gachie.
Ulikuwa Gachie at that time?
Gachie ile side.
Yeah, tulikuwa tunaona tuko kwa maflats, tunaona tuko kwa streets. Kuna watu tu wanarusha mamawe na mamiti, nasema, ah, hii hata haikai serious.
Unaona tu watu wakikimbizana na mawe. Yeah.
Kitoto.
Kuna parts zilikuwa very serious.
Oh yeah.
Like Nairobi, nini?
Yeah, kuna place nyingi.
Kibra,
Kibra ilikuwa serious msee.
Kibera.
Like very, very, very serious. But no, size zetu tulikuwa fit.
Wakale, Rift Valley pia ilikuwa imedhoka mbaya sana.
Oh yeah. Like hizo side za Masai though naweza penda kashamba huko.
By the
Oh yeah.
Sidza huku ndani kwenda Kitenge na huku Isinya and stuff.
Hizo za Isinya huko. Kashamba. Yeah.
Ni cheap.
By the way, base wase zinakuanga cheap, alafu nini ina grow pia sasa hizo actually Kajiado town yenyewe kuna venye ina grow cause siku hizi they have almost everything.
Kumenyamaza. Yeah. Yeah, no, Kajiado town is big. Yeah.
Mabank zote, all banks ziko pale,
Oh yeah, Cooperative, KCB, Equity.
Ma Equity.
macourts pale zime upgradiwa, like it's becoming like alive kabisa.
I mean, yeah, isn't it, see hiyo route, hiyo barabara iko
Oh yeah.
Hadi Namanga.
hapo, it's majorly used because
Yeah.
Oh yeah.
of also hadi Bomas of Kenya,
Juu ni ile ya back road pia. Yeah.
By the uja
njia. Na wana build pia hii nini Inaitwaje stadium inakuja Talanta?
Talanta. Hiyo iko Ngong Road.
Talanta iko Lang'ata hiyo.
Iko Lang'ata? Si hizo size za Ngong Road?
Kuna ingine wana build basi.
Eh.
Oh, nimesikia
Ngoja, hapana.
Ya pili.
kuna kitu kingine pia inajengwa outskirts za Nairobi hapo.
Yeah, Talanta iko
Ama?
Mpya.
niyo stadium Talanta, I guess.
Yeah, kuna yenye inajengwa ninafaa kuwa karibu na boma.
Director, unajua ni nini inajengwa?
Yeah.
Hiyo na sijasikia hiyo mpya, but hiyo Talanta, hiyo Talanta Stadium yenye inakuja yenye I'm very ready to see venye itakaa ikimaliziwa.
Inafaa kuwa, yeah.
Itakuwa na mazile ma shield on the side apparently.
Kwa sure ni highlights ama
Ndio nashangaa apparently.
Kasongo, yeah.
Utaona.
By the way, there's that guy mmeongea hapo hivyo, Saitoti, for a minute alikuwa kingpin wa hiyo
Bonami nanga. I won't
Oh yeah.
all that nini.
say, yeah, no, he was a, yeah, king in a good way.
Yeah.
Kingpin, yeah, kingpin in a good, yeah, he was loved, msee.
For kwa Masai wote used to be like hiyo side ya
He was loved.
Oh yeah.
Kajiado all through. That guy like alikuwa solid.
Yeah. Kajiado yote ilikuwa inajulikana juu ya Saitoti mwenyewe.
Before hata waikatane ikuwe east, sijui west, north, sijui
I don't think there's nah.
North na South, yeah.
south, Saitoti uko na run yote mpaka mwisho.
Yeah, ilikuwa tu moja tu. But that sikuwa najua kuna East na West. Mimi najuanga tu North na South.
Sahii ni east, sijui west huko.
Juu sisi tuko North.
Si tuko north ya huu jamu wetu, sijui ni nani, huyu MP.
Yeah. Hata simjui walai.
Ah, simjui. Oh, nini huu mtu wetu anaitwa nani?
Yeah.
Ngogoyo.
Oh, Gogoyo ndio nini wa wow.
Eh, huyu wa DCP.
Kajiado North.
Yeah.
Una hizo story zote. Gogo si ni kichwa?
Ngogoyo ni
No. Huyo ndio Ngogoyo.
ala.
Ah, kama hii.
Kama yangu.
Yeah, hii ndio
Ngokoyo.
Ngogoyo, Ngogoyo.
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 Kichwa na Kikuyu ni nini? Si motoe, but kuna venye I think kuna ingine.
Mutu. Yeah.
I forget the other word. But no, no, Kajiado. Alafu guess what? Walikuja tu kumaliza tu huko kwetu bado. Hizo like ilikuwa Kajiado.
Oh, bana.
Si ilikuwa Olonana Forest.
Walimua hapo Kibiko Forest.
Eh, Kibiko. Yes, iko bado iko Kajiado, Kajiado North.
Yeah. Kapo Ngong tu hapo kando.
Yeah.
Sasa hiyo shamba wameuza.
Yeah.
Watu wanaishi huko.
Huyu ni mtu wa kwetu.
Umse
Tume cross paths mara nyingi.
Hawa ni maneiba.
wamepata wakiwa wadogo
Mzee, tulienda primary moja.
Bana.
walikuwa wanagongeana hiyo town
Kidogo.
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 Ndio nasema ndio najua sister ya cousin yake.
No, sistake na huyu walizaliwa hosi moja hivi.
Ozi moja. It's yeah, crazy.
Mkunga alikuwa mmoja.
Imagine. Imagine.
Ai, noma sana.
Wewe angekuwa brother yako msee.
Imagine.
Bana.
Kwa ngori.
Nyi wasem
Tungeshanga tumetoa wapi? Lakini ni light skin kaa wewe pia, so hata tungeshtuka mzee.
For real? Hey.
Tungeshtuka tu na gender.
Hey, director, director, director.
kabisa tena sana.
Sorry, sorry.
Kabisa.
Director ako pale anatuchomea picha.
Yeah.
DJ anatuambia
DJ anamwambia nini?
pull up, pull up.
Lakini ako sawa. Lakini no, hizo story walimalizia hapo tu Kibiko ilikuwa sad msee, nilikuwa like, huh?
Bana, asubuhi mapema jo.
Yeah. Hiyo story to this day, every time I'm watching your documentary, I always feel sad.
Naona irudia hadi inakuanga tu, it's very sad.
Yeah. Inakuanga sad kabisa.
Okay, away from the sad shit.
Hebu tupatie kitu hii happy happy basi.
Mi niko na swali by the way, mi niko na swali.
Kana swali.
Yeah.
Uliza bwana.
So
Soso na adhibu.
ni majina gani mnakuwa na ugumu kutamsha?
Like za kizungu.
Sasa tutakwambia aje majina tuko na ugumu kutana.
Parallelogram.
Parallelogram inakuwa kali.
'Cause itakuwa shida kuiongea.
Eh, parallelogram. Juu kama hatuwezi.
Yeah.
Yeah.
Hatuwezi. We cannot do it.
Hatuwezi.
Yeah. Sasa tujaribu basi majina kadhaa.
Parallel. We, hebu tupatie yako moja.
We tupe tu, you just
Mimi Momo washasema parallelogram.
Mi yangu ilikuwa sasa naona ishaanza kufloat.
Ni Massachusetts.
Ah, hiyo nayo
Hiyo
Ama Massachusetts
ni noma.
nayo we.
amwezangi.
Hiyo nayo unajua mi huwa nyingi nikisema.
Tameza ulimi.
Massachusetts.
Nasemanga sikia, nasemanga Massachusetts.
Massachusetts. Hey, hey, tu unataka kukunywa hawa watu bwana.
Sawa mzungu.
No, si una weng ili ingie.
Sorry. Ebu. We are sorry.
Bro, we table kama si ulizanga kulikuwa kila msee kama hapo hivi culture shock, unakuwa na culture shock msee.
Oh yeah, that's true.
Yeah, that's it.
Hebu we ni ukikama hapo hivi
Uligongwa na culture shock gani ukikam?
Culture shock yako ilikuwa
umetransition kutoka Ronga hii mtaa.
Yeah, ulikam huku lini?
kufika.
First time ilikuwa 2018.
Ah, okay.
Yeah.
Recently.
But hiyo ilikuwa tu visit visa, just coming here.
Bro, tumesema like kukama huku sikumwaga.
Okay.
Oh, yeah.
Ah, acha na umsi.
Ah,
Wewe tujibu tu
No, I'm just
sikumwaga, but yeah, but
venye tunajibu.
clarifying ile asi.
talking about that, yeah, culture shock. Uzuri niko na makuzo wako States.
Oh.
So wakikamingi
Yeah.
Ah, okay.
Kenya, nakumbuka ka kuna kuzangu anaitwa Wendy. Hiyo jina unajua kwa Kenya wanasemanga we yote.
Wendy. Wedi. Wedi.
You know, but ukisikia akiitwa
Wait.
Wedi.
And it's silent.
na mabrother wake iko we, kuna ile wenging somewhere, you know, Wendy, you know. So that's how I started actually learning. That was like 2012. When nilianza kuji. Na nikasema na insist, sikuwa najua nitaikuja States. But yeah, so coming here, culture shock ya kwanza, Let me say hii sijui lasagna la hiyo kitu.
Lasagna. Eh? Move in silence like the G in lasagna.
Lasagna. Lasagna. Yeah.
Silent like a G lasagna.
Like till to date I don't even know why people cook that.
I didn't see that coming.
Like sijui ni kwa nini, sijui ni kwa nini inapikwangu hati tu.
Kwani hata mimi sijuangi
Hiyo hata siwezi shiba.
Si ni kapasta.
The
Ektu kwa
Msee, you slap
food
tamu, bro.
msee.
Z.
Ektu
The food, one thing even to date. Hata nikienda job, bro, mi nabebanga ugali yangu, kanyama haiwezi kosa ama kakuku na
Nasika sukuma.
Yeah.
mboga yoyote kienyeji nini nini nini. Hiyo sijai kubali hadi wa leo. He knows me better.
Walai.
Mark knows me better.
Yes.
Muulize, lazima nyama na ugali kawaida.
Yeah, unamtaka boys wa manyaki.
Those foods sijui nini, nah, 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 nah.
My whole side.
The boys wa Manyake is crazy.
Bruh, nah. Hiyo ndo ilini surprise, by the way.
Jokes.
Hiyo the
Yeah.
Lasagna.
food, the pasta, too much pasta, Alfredo. Well, I'm sorry.
Oh, by the way, yeah, hiyo ni ukweli though.
If you love Alfredo, I'm sorry, you continue loving, but mimi,
Huku tunapenda pasta. Open Alfredo.
take me somewhere, steak, nyama, kitu yote ni nyama, mbuzi, ng'ombe,
Ama mbuzi.
Anabaki tu
anything.
Nataka authentic.
Kitu kama nyumbani, Kiserian,
authentic kabisa.
Yeah.
nyama.
Kisera ni nyama. Yeah, that's true,
Yeah.
So yeah, just take me somewhere there.
that's true, that's true.
Yeah, that was the first one. Culture shock ya kwanza ilikuwa chakula, bro. Unashuka sijui McDonald's, bro.
McDonald's.
McDonald's is oh, ni siku hizi though.
Though I love it right now. Like
Yeah, it's not ni siku hizi.
Yeah.
you'll find me having a sausage, whatever, egg McMuffin in the morning.
Ah, McGriddle ama McMuffin.
No, McMuffin in the morning before I go to work.
Ehe.
But after that, it's neo too. It's just a snack. Just keep it as a snack. But the food, nah. Sorry guys, but the food, I'm sorry.
I
Okay.
Nah.
mean, low key, that a lot of immigrants feel that.
That makes sense. That makes sense. Hey, lasagna.
Like, alafu.
Lasagna.
But soon
Oh yeah, ukakam.
Nice.
uka adopt.
Oh yeah, so yeah, coming here, apart from that, unapata tu Msomali halal store, get your meat, ugali, unga iko kwa nyumba hadi ile ya brown ya wimbi.
Huyu jamaa amejipanga
Huyu jamaa ako set.
Matumbo, so yeah.
ugali ya wimbi.
Yeah. Nini ingine ilinikula culture shock?
So unaniambia vile uliland hivi ulienda kutafuta ugali.
Nini? Ai, mimi mwenyewe nilikuja na unga.
Jamaa alikuja na ingredients.
Ai, nilikuja na kgs, bwana.
Ulikuja na ingredients.
Umetravel familia, that's like how many bags? Two per person. We were like five of us, that's 10 bags, bro.
Yeah. Bro, mlikuwa seti.
Nguo tutanunua hapa hivi pale tukipelekwa thrift shop fulani, unajua, first landing. So yeah, hiyo yote ni unga, bro, for the whatever.
Yeah.
So yeah, we came set. Another culture shock, Klabu kufungwa saa 8 usiku.
Saa 8 MC.
Nane. Na we ndio umechangamka.
Wah. Yeah.
That's crazy.
I said, this is stupid.
I know.
Sema, what kind of life is this, bwana?
Natubeba aje?
And then the other crazy thing is you go inside and pay. Like I have to pay.
Yeah.
Before, yeah.
Alafu nikakuja nikajua wazungu hawapayingi. Utaenda klabu za wazungu though
Kwani
They don't charge.
hawafanyangi hiyo mchezo hiyo fulani hiyo ya kulipa entrance.
They don't charge.
Ehe.
But hawana hiyo pia utajibamba pale kama
Lakini, okay,
Yeah, that's
Utajibamba, bro, utajibamba hata zaidi.
but utajibamba ndio.
Yeah.
Utajibamba bado. I mean, honestly, bro, by the way, we need to have a DJ to discuss, a
the group
Yeah, to discuss that manenos because Kenya, bro, if I'm paying, sorry to cut you short, bro, but Kenya, if I'm paying, ni bouncer ameni freeze nje namlipa hiyo thao mbili aniingize, walai.
promoter to discuss this with. Because I feel like, yeah. Very good.
Yeah.
Yeah.
And mostly events za kupay pia you redeem the ticket, like whatever you pay, ukiingia ndani you'll use that nini ku get a drink ama something.
Yeah. Yeah, like there's a Tusker for you for free. Yeah, that's another thing I was not even understanding. Like ni aje na kulipa $20 niingie bado ninunue $20 tena.
Oh. Drink bado. Yeah.
Yeah.
Tata siwezi nunua moja, nitanunua ka you know.
Yeah.
Doesn't it kind of seems like, like when somebody creates a business, it's meant to pull money from the community. Like, yeah, I mean, yes, I understand. You got to pay your bills.
But you also have to remember they're also
But give back too.
Yeah, you got to pay your bills. You got to get your stuff.
Give back to the community too.
Yeah, but I mean, still, bro.
Yeah. Because I'll say that I'm not saying that it is any club. I went to Tantrum the first time I was here. Tantrum was the first place. I love hide, kina hide. So yeah, bro, on a Sunday, nobody's outside. Why the hell are you making me pay $40?
Yeah, like stuff like that.
Si ndio wali
Yeah, na hiyo
On a busy
I think ni juu pia
ni ujinga.
night, I understand, but
hao ojo pia wana rent your place.
No, it's not a busy night. You get inside, it's free.
But don't forget they're also renting the area for that.
Nobody's there. I understand, but if you knew that, then close on a Sunday.
Oh, okay, yeah, they don't. Yeah, that's true, that's true, that's true.
Yeah.
I get you sasa. Sasa imekushika like
Yeah. So ilikuwa imenikasirisha mbaya, hata sikuwa kai
huko unataka kwenda outside.
wapi.
nakumbuka ulikuwa ukimention tu kila time.
Aje alikuwa na
That mentality too. Unajua ukitoa 20
Oh.
Oh yeah, unafikiria hiyo sherehe ushapiga.
unafikiria times 128. Kai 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 kai.
2000.
Nilikuwa nimenunua hiyo ni Hennessy Kenya pale back market, back street.
Zilikuwa zimeenda tu. Yeah.
Yeah,
Walai, walai, walai,
Hiyo ni Hennessy.
around 3K.
walai.
Honestly 3K, around 3K.
Walai?
Aki. Walai.
Ai.
3K honestly msee huku wholesale.
3500 Kenya uko na Hennessy. Eh.
Wholesale kwa depot.
Yeah,
Lakini club nayo pia, club, acha kwambie,
Mbaya sana.
imechapwa nusu kitu
Hey.
Kenya nayo acha kwambie,
ingine.
Hapana, legit.
Kenya nayo acha kwambie hakuna kulipia, but drinks nazo watakunyorosha.
Watakunyorosha nayo, eh.
'Cause kama hiyo nini 3K ama let me amebuy wholesale like 3K, ataiuza kwa club kama 12K, 10K.
10K. Yeah.
Yeah.
Hiyo ni hata triple, ni triple ama nini.
Triple the price.
So they won't charge you kuingia pale, lakini mzinga utashika kwa hiyo meza.
Mzigo nayo, yeah.
Hiyo mzinga ile
Yeah, itakuwa umelipia.
Yep.
$20 tulisema hapo hivyo.
Hiyo $20, yeah, inarudi hapo. That's why I was saying hii $20 hii ni ngori.
Hapa hivi nao ni
Hey, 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 hey.
Hapo wanakugonga,
lakini hapa nao ni extreme kila
We.
unagonga kwa mlango,
kitu basi.
No. Hapa ni extreme to the max.
unagonga kwa mlango, unagonga kwa bar, unagonga kwa section.
Yeah. Nafaa turudi kwa drawing board hiyo kitu
Yeah.
Yeah.
revisiting.
Ni kuna watu wanajua kutengeneza pesa hii dunia.
Yeah.
Yeah.
Hao ndio walikuja na hii mambo ya section section na watu ya ku hey, we hapana.
Hiyo mambo, yeah, it's tricky though.
Your mama, it's structural. It's structural.
Imepigwa ni pyramid scheme hiyo mnaona kweli?
Yeah, of course it's a plan to divide money and make it come easy.
Hiyo ni wash. Hiyo ni mwosho mmoja, unajua ukishaoshwa
Eh?
Unarushiwa menu, unapatiwa menu, unaambia, "Please be comfortable, I will come later."
hivyo.
Sasa hiyo umerushiwa dem mwingine anakuangalia hivi, unaona tu utataka kutoboka katika kiasi. Ah, it's a mission, my friend.
Yeah.
It is a mission.
True that.
Ah, yeah. Wa, hapana. Sasa mmenikumbusha I've spent too much money outside hizi sections.
I mean, sometimes it's just
If you convert,
Yeah.
sometimes it's fun.
it's fun, yeah.
But let's be honest, you go to Dallas, there's some spots utaenda na utapata you're actually paying less, than what we're doing back home here.
Unajua kuna, yeah.
Kind of like extorting ourselves, to be honest, because
Lakini ya watu kuwa outside more than us though. Na hiyo ni Dallas.
yeah, I guess lakini bado, bro.
Yeah.
Yeah.
Like you're making money, like hakuna mahali tunaenda, bro.
That is true. Yeah.
Kuna options kiasi sana.
Yeah.
Uzuri ya Dallas, by the way, kuna nini fulani za Sunday zikuwa like BYOB, like kuna kama boti yako kitu tano tu ni hookah $80 tu.
Oh.
Hiyo nayo naonanga ikiwa sawa. Kama boti yako alafu unaweza enda home.
Oh yeah. Yeah, something like that, yeah.
Mtu akiweza fanya kitu kama hiyo kitu huku. But huku nayo lazima ukuwe na place yako ya drinks, like lazima uset, yeah, lazima ukuwe na licenses.
Yeah, license.
I think kufanya ina depend na state, I guess.
Yeah, Minnesota is more family.
Wewe ulikuja tu state ngumu.
Yeah, Minnesota is more family
Oh yeah.
Ah, imagine ungerushwa Miami hivi.
oriented. Huyu angekuwa hapa.
Hata singekuwa hapa. God forbid.
Eh?
It's actually nice because I came here.
Hey. Huyu. Ainya angekuwa.
Angekuwa juu ya mami.
Yeah. Compared to any state I would want to live in, because I've lived here, I've lived in Kansas City, Missouri. I think, yeah, huko sa ilikuwa ushago.
Aya, huku katikati.
Coming here, yeah, here is actually better.
Nakwambia uliomoka.
Here is better.
Yeah. Okay.
I'll still choose Minnesota anytime,
I
Yeah.
anytime, any day.
mean, I would say though, Minnesota is more of a family state, so
Exactly.
Very.
Yeah.
it's great. Like the laws they have, like just safety values na vile tu kila kitu inaendelea, family oriented.
Shule especially.
Oh yeah, shule pia.
School too,
Schools
Shule huku, I think
great.
are good out here.
we're top of the country.
Yeah, and even sports and extracurricular.
Hey, curricula, that's a word you cannot say.
There we go.
Curricula.
That's another one now, you see?
Activities. Yeah, but then you go to other states and it's like you guys, like it's like we need to catch up a bit. But they also run differently. Kama nilisikia mtu akisema purple states.
Purple state.
Yeah, like more Republican states.
Mi najua red na blue state.
Is it? It's like Republican and Democratic or something.
Yeah.
But
Like they're kind of like half
Half half.
oh, zime mix mix.
halfway.
Yeah.
Yeah.
Ah.
Yeah, and like North Carolina, I think so.
Hiyo ni purple state.
I think so.
Hizo ndio ma swing states ama ni gani hizo zinaitwanga nini?
Swing states ni zile, oh, I guess so. Swing state inaweza kuwa one inaweza kuwa democratic, one iko
Yeah, those ziko, yeah. Like one nini ikifanyika,
Guys, mi siko TikTok, mi sijui hizi vitu.
I think Pennsylvania should be one of them too.
like they are not sure hiyo nini, they
Yeah, hiyo nasikianga.
Yeah.
can't predict, hawezi predict
Yeah.
Pennsylvania.
'cause inaweza fall either way.
Either or.
Yeah.
Yeah.
Hizo ma college votes and whatever.
Okay.
But yeah, like the self-driving cars.
Yeah, but hebu by the way, kitu ya, I don't know, the US, whatever, the electoral system and stuff, venye wase vote, like one vote, one person, it doesn't count.
What do you mean?
Like it's not about numbers, like the majority ndio wana see, you understand? You have, yeah, those electoral votes ndio zina countingi, but as an individual, your vote, I don't think it counts.
Hiyo ni ile electoral. Yeah. Kuna kuanga na electoral na kuna nini, kuna votes mbili wakiwa na elections.
In the counties, who's leading in what county?
Kwanza
You remember ile time,
Oh, in the States, you have to have a certain number of states.
kuna zile, yeah, kuna hiyo pia.
no.
Hiyo I think hiyo ndio hiyo electoral votes, 'cause kuna venye wao wanasema, sijui fully.
Yeah.
'Cause nakumbuka kuna ile time yenye nani alirun na Trump alirun na Clinton,
Ehe.
and then The lady won like ile ya kwanza aliwin majority, like counting the
Ile ya kwanza.
Majority votes or something, the numbers.
numbers, votes. Yeah.
Lakini hiyo ya states, I guess, ndo hiyo.
Every like count individual votes, the kila msee alienda vote, he won.
Yeah.
But now when it comes to those college votes and stuff, ndiye alinyoroshwa. You understand?
Hiyo kwa tricky, msee.
So I don't understand venye wanaekanga every state sijui iko na hizi college votes ama ni ngapi.
Oh, like a certain number of them.
Yeah.
Hiyo nayo mi sijaelewa pia.
And how does my vote count ina translate hadi huko mbele? Hiyo ndio sijaelewa, but with time maybe.
Oh yeah, hapo kuna kizungu fulani.
Nitakupatia namba
Ndio maana watu
ya IEBC.
IEBC America.
ABC hapa.
IEBC.
Kenya si tunasema mundu one coin, one man, one shilling, one.
One shilling, one vote.
One shilling, one vote. Hizi zinanunuliwa Ethiopia ndio mna count one shilling,
Yeah, so
But yeah.
one vote. Yeah, mnabeba ufala na msee huku nje, bwana.
You know.
All right, all right, all right, all right.
Talking about is the Kenyan.
Yeah.
All right.
Yeah, talking about the Kenyan votes though. I'm a political person, he knows.
Yep.
So
Yeah.
Oh, when ni politician
Yes.
I don't know. What do you think about the last elections, the by-elections that just happened?
in the making.
Hizo za Kasipul,
Is a
Za Kasipul.
sijui wapi, Magarini.
Mimi ndakwambia ukweli, mi I was not paying attention.
Hata mimi hapo hii story mi nitasikia.
Hapo nitakuwa nikikudanganya. Huu ndio mtu wetu wa politics.
Wacha naweza penye nimeokota fununu hapa na pale, but of course hizi elections zimekuwa mi wacha nisemee, the thing is ilikuwa majorly ilikuwa so unaona ODM already iko na gava, definitely, and you saw how they were trying to really wanataka ku clean up like picha wako nayo the government right now, na inzara wenye wanajaribu kusema nani ODM iko ndani ya yeah.
Broad based, bread based, ango. Yeah.
So it's a way walikuwa wanajaribu kuonyesha, I think they're just trying ku inaitwangaje, kusanitize the government right now, kuonyesha bado
Yeah. Sanitize.
Kuosha mkono.
these are legitimate government, bado we can still tuna hold ground. The reason why umeona pesa imemwagwa pale, it's a by election msee, but crazy numbers, mapesa zimerushwa kwa hizo watu wamekula this period.
Yeah.
This period imekuwa campaigns for those areas, imekuwa na by elections, pesa zimekuwa spent. Unapata hadi kwa MCA, MCA anatumia like an MCA seat, yeah, 100
100 mic plus.
What?
mic.
Because niko na post before uendelee hapo. What is a by election? Why is it called a by election?
So a by-election is an election that happens either if the sitting representative dies or
Or the transgender.
Wewe, hii ni swali
Okay.
By the way, hiyo ni
ya maana.
That's a good one. That's a
Hii
swali ya maana.
good one.
ni swali ya maana, but ngoja kwanza nisikie nini hapa.
Cause
Definition.
Hapo kwa why you are bado, but yeah.
Hiyo hujakosea sana.
Cause
Yeah. So it's either you die, you resign, or something of the sort. So
Okay.
yeah.
basically, most of them, yeah, they have to be a by-election.
That's why there has to be a by election. Okay.
It's an election, yeah.
So kuna ama kuna zingine walikuwa appointed, wakakuwa ukaingia kwa, yeah, kuingia kwa ma ministry like as a ukakuwa upgrade, ukapewa job ingine, so you are sitting vacant, you understand?
Oh yeah, that's true. Vacant.
Oh, so lazima wajaze hiyo kiti.
So wajaze hiyo.
Yeah, wajazi hiyo kiti,
So they were
Oh, that makes sense.
yeah.
doing those places zenye wase wamededi, like MPs, kuna wengine walidedi, na kuna wengine waliendanga kotini waka contest elections.
Wakashindwa.
Like if you went to court and ukashindwa, so they have to go back to elections, you understand?
Yeah.
Oh, yeah.
So those by elections
Ama watu wale hukuwa pia impeached hiyo kitu.
ama
Yeah, something like that,
Yeah, oh, okay.
yeah, kitu kama hiyo.
sasa, yeah.
So by election nakujanga when there is a vacancy kwa in a seat before like hiyo the term iishe ama yeah, ama the immediate election ifike.
Before the major election. Oh, okay. So was there a by election to get the new vice president?
No.
No, ile ni appointment inafanya. Okay, ile
Okay, that's another controversial thing that you shouldn't say is an appointment. That's a legal matter too. He shouldn't have been appointed.
so
It's an election of the two.
See, it needs, man, it needs to be an election, si ndio?
So unajua hii serikali imefanya hivi.
Yeah, but according to the proper definition of
hebu nikuulize, let me ask you, cause does it mean ile nini ya wangeenda to elections, they, like ange, okay, should, cause what I know, you guys run as a pair, you understand?
Yeah. Exactly. Yeah.
Yeah, mnakuwa mnaingia ndani cause you guys voted in as a pair, you understand?
you mulingia like a marriage.
Yeah. So it's a marriage, yeah.
Exactly.
Does it mean when huu mmoja amekuwa incompetent ama amekuwa impeached, does it mean huu msee mwenye wamekuwa kini naye ama nani because if there's an election, nani ataleta wase kwa wata
Divorced.
So the thing is, it's a pair, as you said.
nini for each other?
Yeah.
It's a pair. So if they were chosen together, kufa dereva, kufa makanga.
So the
Yeah, they're supposed to leave both of them, si ndio?
Mkia haiwezi kuwa imeoza na kichwa iko sawa. That's one thing. Tuseme tu ukweli.
That is true.
Yeah, it's true.
Yeah.
Sasa alikuwa
True.
So as long
ameiva insha.
Yeah.
as huyu jamaa alikuwa mbaya, huyu jamaa mwingine pia alikuwa mbaya.
Yep.
So they should have gone both of them. Yeah.
But huyu jamaa si mnamjua?
Yeah. Sasa swali ni hakukuwa na by election ya kuchagua the current vice president.
Walibend constitution hivi. Walibend constitution.
But unajua, for you umegemea hiyo story ya wanafaa kama huyu ameoza, ameoza, ameoza. What if pia there might be a vacancy 'cause msee amededi ama amekuwa insane? Does it mean pia kichwa imeoza?
Okay, hiyo ni different story though.
So
Yeah. Hii tunaongea kuhusu second in command ya jamaa na jamaa mwenzake.
Yeah, the country, yeah.
Hiyo harusi iliisha.
I guess their own case was different.
Yeah, yao ilikuwa tofauti. But constitutionally, yeah.
Yeah, I think kwa constitution there's a way hawajacater for those. Unajua constitution is like there are things
See, you can change the constitution.
Yeah,
You can upgrade it ama you can change it.
No, you cannot.
as time goes by, As time goes by, my MPs who come up with the, inaitwaje?
They voted in. So stop.
I mean, no, acts of inaitwaje?
Bills.
The bills, the bills,
The bills, yeah. Which zinaka hiyo like zinakiwa some of the constitutional loopholes ziko hapo ndani and stuff and stuff. Yeah.
Ni kama patch wanakuja wanaziba.
Yeah, wana patch, yeah. So, because apart from the constitution, there are a lot of laws that back
I'm learning a lot
Hawafanyi kazi.
up the constitution, like a lot of acts of like hizo ma bylaw nini, ma bills that turn into law and stuff that support the constitution. But at the end of the day, constitution iko supreme. You can't make a law that ina contradict the constitution though.
Yeah. But they have been doing it though. That's one thing.
Yeah, they have been doing it. Yeah.
Using their own loops.
Ah, mingi sana.
Illegal loops. Hizi si illegal loops.
Mingi sana, mingi sana.
Oh,
Oh, wow.
Because to change constitution, you have to involve the people.
that was good.
Yeah.
People.
A referendum ina happen hapo.
Sovereign.
Ah, today.
So
Well, asanteni wadau. We had a guest today. You'll be back, my neighbor.
Back again. Asanteni sana.
Please, can you please let them know how they can find you socially?
Watu watakupata wapi?
Yeah, so just Instagram, Olematope, if you want to follow me.
At Ole Matoke.
Ole underscore.
At Ole Matoke. At ole.matoke, you'll find me.
There we go. There we go.
Ole dot Matoke.
And your OnlyFans page.
OnlyFans, I'm the only fan for myself.
Ni at Ole Matoke 69.
Anajifurahisha.
Yeah.
Anajifurahisha.
Anyway, wadau, it's been nice talking to you guys.
See you guys in another Episode 103.
Shout out.
103.
We out.
Peace.
Na sisi nani?
Zino mavole. Zino mavo, mavo, mavo.
Unasahau kusema hiyo kitu.